Instagram, mtandao ambao hauishiwi matukio kwa mastaa wa Bongo, lakini pia anamaanisha Bongo Flava, muziki pamoja na wanasiasa pia wamekuwa wakifanya drama zao kupitia mtandao wa Instagram. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Baby Mama wa Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, yeye ameposti clip mbili za taarabu ambazo ukisikiliza audio za taarabu hizo ni kwamba kuna maneno ambayo yamenukuliwa kutoka kwenye audio hizo. Ni shuti moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Ukisikiliza moja ya mistari ya taarabu hiyo inasema kwamba wazuri ni wengi wapo na wanipendao. Sasa ni moja kwa moja kwamba inaonekana kutokana na maoni ya mashabiki kwamba shuti hizo zimemwelekea Diamond Platnumz, na ikitegemea kwamba sasa hivi Diamond Platnumz yupo busy na girlfriend wake kutokea nchini Kenya, mtangazaji wa kituo cha redio cha NRG kilichopo nchini Kenya, jijini Nairobi. Sasa Hamisa Mobetto kupitia clip hizo, mashabiki pamoja na mastaa mbalimbali wamecomment katika clip hizo, akiwemo Billnass, akiwemo Barnaba, akiwemo mtangazaji Shade Wells, akiwemo Batuli. Wengi wao wameonekana kama nao kusupport kitu ambacho amekifanya Hamisa Mobetto. Sasa nini ambacho kimenukuliwa kwa Hamisa Mobetto, huku Diamond Platnumz yeye mwenyewe hajajibu kitu chochote mpaka sasa hivi? Kupitia tu stori zake za ukurasa wa Instagram amezidi kuwasifia wadhamini wake ambao wanaendelea kumpa huduma ambazo zipo bora kwa upande wake. Sasa Hamisa ni nini ambacho anakitafuta? Na ikitegemea kwa miezi kadhaa iliyopita watu walimsifia, attitude za Hamisa zilikuwa poa sana, alikuwa ni mtu wa cool, anafanya mambo yake, movement zilikuwa nyingi sana, tour za state huko zilikuwa nyingi. Kama unakumbuka pia alipata wasaa wa kuperform na Christian Bella kule Marekani katika ziara fulani hivi ambayo kiukweli ilimjengea CV kubwa sana Hamisa Mobetto na kumfanya kuwa mtu ambaye amebadilika. Ukiangalia na mastaa wengine wanavyozidi kuharibikiwa, yeye amekuwa anapiga major movement za kwake mwenyewe. Sasa Diamond Platnumz atajibu tuhuma hizo? Na Diamond Platnumz sasa hivi unavyojua kama yupo kwenye kikaango vile cha BASATA, ni kwamba kama kaachiwa tu gap, malizia mambo fulani alafu urudi tukuweke sawa. BASATA. Je, Hamisa Mobetto ataendelea kutupa vijembe kwa Diamond Platnumz? Diamond pia tunavyomjua yeye mwenyewe anajiita ni Mswahili, atajibu kwa Hamisa Mobetto ambaye ni baby mama wake? Wamefanikiwa kupata mtoto mmoja kama nilivyokuambia, Dylan. Je, uhusiano wao utaishia wapi mpaka sasa hivi? Sasa ili uwe wa kwanza kujua nini ambacho kitaendelea kati ya watu hawa wawili, Diamond Platnumz kama atajibu au hatojibu, Hamisa naye kama ataendelea kutupa vijembe au hatoendelea, usisahau kusubscribe channel yako ya Jubon Online. Hapo button ambayo unaiona chini inatakiwa uibonyeze tu, alafu hiyo alama ya kengele pia ibonyeze. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter, Facebook pamoja na Instagram tufuatilie pia, tupo update sana. Lakini unaweza kanicheki mwenyewe kupitia Instagram account yangu ya jerry_gerard.